La NACADA limewatahadharisha wananchi kuwa macho kutokana na utumizi wa mihadarati na vileo haswa wakati wa sherehe za kuvuka mwaka mpya, ambapo walizindua rasmi kampeni ya kuhamasisha wakazi wa kaunti ya Busia kuhusu madhara ya matumizi ya mihadarati. Akizungumza mjini Busia wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi kutoka shirika la NACADA Patrick Obura amesema kuwa ajali nyingi katika kaunti ya Busia zimesababishwa na utumizi wa mihadarati, huku akiwataka wahudumu wa pikipiki kuwa waangalifu na kujitenga na unywaji wa vileo wanapoendesha pikipiki zao.
Kupunguza utumizi wa mihadarati, ajali barabarani zitakwisha, mazishi na matanga zitapungua, disco matanga itaenda. Watoto wengi hawako shuleni kwa sababu ya mimba za mapema ambazo hutokea kwenye disco matanga, na kiini hasa kinachosababisha ule uhusiano uanze ni mambo ya pombe.
Kama tulikuwa gia ya 5, tunaweka gia ya 6 kuhakikisha our county, our region is not a drinking county, a drinking region. So tutapambana kikamilifu kuhakikisha tunaondoa pombe haramu na dawa ya kulevya. Tunaomba wananchi watusaidie, walete report kwa chief police ndio tuangamize pombe.
Kwingineko, viongozi